Keti uweponi mwa Mungu tafadhali. Nami kwa unyenyekevu mkubwa mbele ya uso wa Mungu nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye anatupa kibali cha kuwa na niite ni ibada ya kusifu katika siku hii ya kuadhimisha Kantate Domino katika kanisa lake Mungu, siku ya kumwimbia Bwana wimbo mpya. Na kwa kweli tuna nyimbo mpya kila wakati na kila saa, kwa sababu mambo Mungu anayotenda kila siku ni mapya katika maisha yetu, na kila wimbo una ladha yake. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nikaribishe wewe ambao umepata nafasi ya kuhudhuria, karibu sana. Kwa kweli wewe umekuwa sababu ya kuifanya siku hii kuwa jinsi inavyoonekana. Nyota njema huonekana saa ngapi? Wewe unaonaje? Kwa kweli kuna jambo linatokea hapo mbele ya safari. Naomba Mungu akupe neema ya kuliona. Usisinzie, Mungu anaketi katika na huku kuna watu watapona. Kuna watu watapona, kuna watu watapokea miujiza ya aina yake. Mimi sasa wewe usifikiri sijui ni mpaka uombewe, sijui mpaka sijui mchungaji aombe mpaka atoe mate yote sijui nini. Kwenye sifa kwa kweli watu wanapokea na wanaponywa. Karibu sana wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kuwepo katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu sio rafiki, nami bila kupoteza muda nafanya sehemu fupi kabisa ya ufunguzi na hatimaye nitawakabidhi viongozi wetu ratiba ili watuongoze kwenye ratiba iliyoko mbele yetu. Tunaimba fungu moja, wimbo namba 257. Haya, e moyo wangu, imba kwa furaha. Uambie moyo wako uimbe kwa furaha. Fungu la kwanza tu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kuwa imetupasa kuimbia wewe, na mioyo yetu inapaswa kutambua uwepo wako na baraka zako katika maisha yetu ili iweze kuimba. Nasi tumeiambia mioyo yetu, haya e moyo wangu, imba kwa furaha. Sio uimbe tu, lakini uimbe kwa furaha, kwa sababu kuna aliyekusababisha ufurahi. Mioyo yetu, mioyo ya watu walioko kwenye ibada hii, na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, uimbe kwa furaha, kwa kuwa hakika Mungu wetu imempasa kumwimbia, kwa kuwa ni yeye peke yake anayetukuzwa mbinguni na duniani. Mungu mtakatifu, watoto wako tuko mbele ya madhabahu yako na katika ibada hii, na tuko tayari kusifu. Tunakuomba Roho Mtakatifu ashuke kwa wingi katikati yetu, na kwa neema yako atuvuvie kipawa na karama ya kuimba jinsi unavyotaka wewe, na kwa neema yako sifa, heshima na utukufu zikurudie. Asante kwa ajili ya sauti zetu tutakazopaza mahali hapa. Asante kwa ajili ya ujumbe utakaokuwepo katika nyimbo zitakazoimbwa. Asante kwa ajili ya maombi yatakayokuwepo katika nyimbo hizo. Ee Mungu, tunaomba utusikie, kwa kuwa wewe unaketi katika sifa, na kuomba ee Mungu, fungue macho yetu ya rohoni tukuone na tukusikie, na kwa ajili ya utukufu wa jina lako ee Mungu, kila mmoja mwenye imani ya kupokea apokee katika jina lako. Asante kwamba uko pamoja nasi. Asante kwamba macho yetu yatakuona wewe. Asante kwa ajili ya vikundi vya kwaya, watu binafsi na makundi ambao wamejiandaa kuimba mahali hapa. Naomba Roho Mtakatifu wavuvie kwa Roho wako, na kwa neema yako tuweze kukusikia wewe ukisema kupitia wao kwa neema tu. Anza nasi ee Mungu na umalize nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Neno la Mungu kwa kifupi kutoka Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 15. Wakorintho wa kwanza 14:15 anasema, imekuwaje basi kwa roho tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho tena nitaimba kwa akili pia. Amen.
Amen.
Lengo la kuomba, lengo La kuimba kuna lengo mara mbili. La kwanza ni Mungu aone, asikie. Lakini jambo la pili ni wale wanaokusikiliza waelewe unachokisema, waelewe, wapate ujumbe na wajue kwamba unasema nini. Na katika mazingira hayo lazima utumie roho, lakini pia utumie nini?
Akili.
Akili. Tumeche mehanike ngaimba ote unoimba choamba ngomanya ngoje bamba. Uhakikishe unatumia akili ili ueleweke. Na dunia sasa hivi inataka watu wanaotumia akili zao vizuri, sio kutumia tu, zitumie vizuri. Tunawaombea vikundi vyote, watu binafsi na makundi watakaosimama hapa kuimba. Mungu awape neema ya kutumia roho, lakini pia kutumia akili. Na baada ya kusema hayo, najua tumejiandaa na kuna mahubiri mengi yameandaliwa kwa njia ya nyimbo. Sitaki kupoteza muda wa kupokea ujumbe huo. Baada ya neno hili kwamba yatupasa kutumia akili na roho katika uimbaji wetu na katika maombi yetu, nitangaze kwamba sikukuu yetu ya Kantate Domino, siku ya kumwimbia Bwana wimbo mpya katika usharika wetu wa Lole, imefunguliwa rasmi sasa katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mko tayari kuimba? Hata mimi niko tayari, na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, bila hata kabla sijawapa viongozi ratiba, mimi ndio nafungua kwa wimbo wangu. Kwa hiyo tamasha limeanza rasmi na mimi naanza na wimbo wangu, alafu nakabidhi viongozi wetu maiki, watatuongoza kuita watu kwa makundi kama walivyoona. Ni mapenzi ya ajabu Yesu kunikomboa, jito la maji ya heri lanitiririka. Nimeponywa, nimeponywa mapenzi ya ajabu, jito la maji ya heri lanitiririka. Hayo maji ya jito hilo yananywewa na wengi, ndiye Yesu aliyeleta maji hayo ya heri. Nimeponywa mapenzi ya ajabu, jito la maji ya heri lanitiririka. Kiu chetu kitaondoka kwa maji ya uzima, nao wote wabarikiwa wanywao maji hayo. Nimeponywa, nimeponywa Sema ili usiogope, afadhali uanze wewe. Hata wakiimba watu wengine unaweza ukaogopa ukasema nitaweza kweli tena? Mimi nimeshaweza. Halo. Hayo maji yatutiririkie na wote tufurahi na kubarikiwa katika jina la Yesu. Mwenyekiti wa uimbaji kwenye usharika wetu, mwalimu pale ulipo, yuko wapi? Tumtambue uwepo wake. Mwalimu nani yuko wapi? Mwenyekiti yuko hapa, wapungie waimbaji wenzako. Huyo ndio mwenyekiti wa uimbaji kwenye usharika wetu, yuko imara. Na wakati wanacheza hapa mbele, mwangalieni anavyocheza vizuri. Hamtaamini. Barikiwe sana mwalimu wetu, tumtumikia Mungu. Katibu wetu wa uimbaji kwenye usharika Dokta, tafadhali tutambue uwepo wake. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki. Na bila kupoteza muda, naomba niwakabidhi maiki hawa viongozi wetu watuongoze kwenye utaratibu wote, kusikiliza kwa makini, usishangilie katikati ya wimbo, sikiliza ujumbe mpaka mwisho kama mlivyonisikiliza mimi, alafu pale mwisho kama ni kushangilia tunaweza tukawashangilia baada ya kuimba. Tumpokee mzima.
Haleluya, haleluya! Una amani? Kama una amani, hebu punga. Asante baba mchungaji, tunashukuru kwa ajili ya utangulizi na ufunguzi kwa ajili ya sikukuu yetu ya Kantate. Na tuna vikundi 9 vya kwaya, pia tuna vikundi binafsi 5. Kundi la kwanza ni kwaya kuu, kundi la pili ni upendo na uamsho, kundi la tatu ni Tangazeni na New Jericho, kundi la nne New Jerusalem na idara, kundi la tano ni Tarumbeta.
Hapana rafiki kama Yesu.
Makofi kwao.
Ni Mungu kelele za shangwe, anaweza. Enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Mungu kelele za shangwe, anaweza. Kwa kuwa Bwana ndiye mkuu, mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu wa dunia yote. Kwa kuwa Bwana ndiye mkuu, mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu wa dunia yote.
Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele. Haleluya! Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, fadhili zake ni za milele. Haleluya!
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti yangu nitakuimbia. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti yangu nitakuimbia.
Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele. Haleluya! Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, fadhili zake ni za milele. Haleluya!
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti yangu nitakuimbia. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti yangu nitakuimbia. Bwana aliye mkuu, mwenye kusifiwa, ndiye mfalme mkuu wa dunia yote. Bwana aliye mkuu, mwenye kusifiwa, ndiye mfalme mkuu wa dunia yote. Maana Mungu ndiye mfalme, ndiye Bwana Mungu wa haki. Maana Mungu ndiye mfalme, ndiye Bwana Mungu wa haki.
Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele. Haleluya! Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, fadhili zake ni za milele. Haleluya!
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti yangu nitakuimbia. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti yangu nitakuimbia.
Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele. Haleluya! Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, fadhili zake ni za milele. Haleluya!
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti yangu nitakuimbia. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti yangu nitakuimbia.
Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele. Haleluya! Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, fadhili zake ni za milele. Haleluya!
Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti yangu nitakuimbia. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti yangu nitakuimbia.
Kwa kuwa Bwana ndiye
Shangwe Bwana, kwa sauti yangu nitakuimbia. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe. Bwana, kwa sauti yangu nitakuimbia.